Kila timu ina ubora na udhaifu wake, lakini leo tutaangazia klabu ya Simba katika kipengele cha udhaifu pekee. Kupitia uchambuzi huu utaelewa kwa nini Simba huwa inafungwa au kulazimishwa sare. Kupitia hapa pia utajua ili uifunge Simba unahitaji aina gani ya wachezaji na mifumo. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Kumbuka uchambuzi huu umezingatia kikosi cha sasa cha Simba chini ya Sven Vandenbroeck. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Mchezo wa soka unahusisha vitu vikuu viwili ambavyo ni kumiliki mpira na kupoteza mpira. Matukio yote yanayotokea uwanjani hutokea katika vipindi hivi viwili. Simba ina udhaifu katika maeneo makuu matano ambayo yote ni mkusanyiko katika vipindi hivi viwili. Hapa utaangazia Simba ikiwa na mpira na kuna kitu gani wanakosea, lakini pia ikiwa haina mpira kuna nini kinakosekana. Simba inakosa kiungo wa ulinzi mbunifu. Sven anaonekana kumtumia kwa kiasi kikubwa Jonas Mkude kama kiungo wa ulinzi, lakini Mkude kuna kitu anakosa kama kiungo wa ulinzi, hasa wakati Simba inapoanzisha mashambulizi katika eneo lake, yaani lower zone. Manula anapotaka kuanza mpira tayari Kapombe na Shabalala huwa wameshapanda juu, huku Wawa na Nyoni wakiutanua zaidi uwanja katika safu ya ulinzi ili kumpa Manula machaguo mengi ya kutoa pasi. Katika wakati kama huu, Mkude hubaki katika eneo la juu kidogo ya safu ya ulinzi badala ya kuingia kati ya Nyoni na Wawa. Kuingia ndani maana yake kunaifanya safu ya ulinzi kuwa na wachezaji watatu, hii huimarisha safu ya ulinzi. Mkude kubaki juu anakaribisha presha ya kukabwa na wapinzani na kumfanya ashindwe kupokea pasi ya kwanza kutoka kwa Manula na hata kumfanya asiwe na faida wakati wa kuanzisha mashambulizi kuanzia nyuma. Shughuli kama hii anaiweza Kotei na Fraga tu. Kama utakuwa umeitazama mechi ya Simba na Yanga utakuwa umenielewa baada ya Mkude kupokonywa mpira katika hali kama hii. Mabeki wa pembeni wenye asili moja. Chaguo la kwanza la Sven kwa mabeki wa pembeni ni Shabalala na Kapombe ambao wote wana asili ya kushambulia. Kuanzisha mabeki wote wawili wenye sifa hii kunaifanya safu ya ulinzi kubaki na mabeki wawili pekee, ukizingatia Mkude hana tabia ya kuingia kati yao wakati wa kuanzisha mashambulizi. Hasara ya kuanza na mabeki hawa ni katika kipindi cha mpito kutoka kumiliki mpira na kupoteza mpira. Ni rahisi sana kwa Simba kufungwa magoli ya counter attack kutokana na uchache wa mabeki wakati wa mashambulizi ya kushtukiza. Mfano, goli alilofunga Idi Nado dhidi ya Simba ni matokeo ya hiki ninachokisema, yaani Nado alitoka pembeni na kuingia ndani huku Shabalala akiwa mbali naye. Pia hata faulo ya Yanga ilozaa goli la Morrison ni matokeo ya rafu ya Mkude katika eneo la Shabalala. Kocha kama Mourinho pale Tottenham, yeye huanza na beki mmoja mwenye asili ya kushambulia na mwingine akiwa hana asili ya kushambulia. Huyu kwanza lazima awe na asili ya kulinda ili kubalansi idadi ya walinzi katika mashambulizi ya kushtukiza. Kagere na Boko kukosa muunganiko. Katika mechi zote walizocheza pamoja utabaini kuwa hakuna muunganiko kati ya washambuliaji hawa wawili. Ukitaka timu yote kushinda goli nyingi ni washambuliaji kucheza pamoja, yaani combined movements. Yaani mpira ukiwa katika eneo la viungo, hasa wakati inatakiwa washambuliaji wakae mstari wa wima ili kutoa nafasi kwa viungo kutoa pasi. Lakini pia mpira ukiwa pembeni, washambuliaji inatakiwa wakae katika mstari mnyoofu ili kujipa nafasi kubwa ya kutumia mipira ya krosi. Hii ndiyo maana halisi ya combined movement. Kwa bahati mbaya, Boko na Kagere wanakosa radha hii ya soka la kisasa na kuwanyima magoli mengi chini ya Sven. Mchezaji pekee ambaye ni mzuri wa kucheza combined movement ni Clatous Chama, yaani yeye ndiye anayejua kwa sasa mpira uko wapi na mimi kama mshambuliaji inatakiwa niwe wapi. Mpira ukiwa kati, Chama hushuka chini na kukaa katika mstari wa wima na Boko au Kagere. Kisha hupokea mpira kutoka kwa viungo naye hupiga pembeni. Kisha uwai haraka haraka eneo la kati na kukaa mstari sambamba na mshambuliaji wa mwisho kwa ajili ya kupokea cross au V-pass kutoka pembeni na kuweka kambani. Magolikipa wa Simba hawaendani na falsafa ya mwalimu wala klabu. Kila klabu ina falsafa yake, yaani hata akija kocha yeyote lazima kwa kiasi kikubwa aendane na falsafa au tamaduni za kiuchezaji za timu husika. Simba ni miongoni mwa vilabu ambavyo utamaduni wake au falsafa yake kisoka ni kumiliki mpira kwa kupiga pasi fupi fupi. Falsafa ya kumiliki mpira inahitaji kwanza kuwa na viungo wengi na wenye uwezo mkubwa wa kukaa na mpira na kupiga pasi. Falsafa hii inahitaji mawinga wenye kasi kubwa kwa ajili ya mashambulizi ya kushtukiza kupitia pembeni.
Tatu, falsafa hii inamhitaji mshambuliaji mwenye akili za kiuchezaji na kuendana na mbinu za mwalimu, hasa kucheza kama false nine, yaani namba 9 ya uongo isiyokaa katika eneo lake. Na mwisho kabisa na umuhimu zaidi ni uwepo wa goalkeeper mwenye sifa kubwa miguuni kuliko mikononi. Katika falsafa hii ya Simba, magolikipa hutumika kuanzisha mashambulizi kutokea nyuma, kwa maana katika mfumo huu ni adimu sana kumuona golikipa akianza na mpira kwa kubutua mbele, badala yake huanza na beki wa kulia au kushoto au mabeki wa kati waliotanuka pembeni. Kuanza kwa staili hii ni kuihakikishia timu kumiliki mpira, tofauti na kubutua mbele, yeyote anaweza kuupata akiwemo wa timu pinzani. Pili, kuanza hivi kuna maana kubwa sana pale timu inapokutana na timu inayoziba mianya ya kupiga pasi muhimu. Mfano, katika mechi dhidi ya Prisons, Simba ilibanwa na viungo wake kushindwa kutoa pasi mpenyezo kwa mshambuliaji Meddie Kagere. Laiti kama Manula angekuwa na sifa nyingi za kumiliki mpira mguuni, Simba ingeshinda mechi ile. Laiti kama Simba ingekuwa na kipa mzuri, ingekuwa ni rahisi kupiga pasi kwa Shabalala, kisha Shabalala akarudisha kwa Nyoni na Nyoni akampasia kipa, kisha kipa akapiga pasi mpenyezo kwa Flaga aliyekuwa kiungo wa ulinzi, kisha Flaga akarudisha haraka haraka kwa Manula. Hapo tayari Prisons watakuwa wameshasogea katika nusu ya Simba na kuacha uwazi upande wa kushoto na kulia. Hii ingewapa nafasi mawinga kupokea mpira na kukimbia nao kwa kasi, au kupiga pasi moja ya ndani na kuyawahi maeneo ya wazi kwa ajili ya kutengeneza shambulizi la maana na hata kupata goli. Manula japo anaonekana kuimarika katika upigaji pasi, lakini hayuko vizuri zaidi kama akikutana na timu yenye total pressing kwa sababu ya kuwa slow. Sven na Matola bado hawana falsafa ya kueleweka. Hapa namaanisha hata ijulikani Simba inashambulieje, inajilindeje na inajiandaeje kwa mashambulizi ya kushtukiza na hata kujilinda haraka baada ya kupoteza mpira. Na hii huanzia katika eneo la kati. Kwa mfano, katika mechi za hivi karibuni Sven amekuwa akianza na kikosi hiki: Kapombe na Shabalala pembeni, Mkude na Chama kama viungo wa ulinzi na kati mtawalia, lakini Miquissone na Kahata kama viungo wa ushambuliaji wanaotokea pembeni, kisha Boko na Kagere husimama eneo la mwisho. Hapa Simba hucheza mfumo wa 4-1-3-2. Miquissone na Kahata wanafanana kiuchezaji, yani wote hakuna winga wa asili. Miquissone anapenda kupitia katikati kwa kasi huku akipiga vyenga, wakati Kahata akitoa pasi za aina zote. Lakini hata hivyo hakuna anayetumia maeneo ya pembeni mwa uwanja, na hii humfanya Kagere kutoka katika eneo lake na kulifuata eneo la pembeni lenye uwazi. Hii hupunguza idadi ya washambuliaji katika eneo la hatari la mpinzani na Simba kukosa magoli mengi. Pili, kuanza na Kahata na Miquissone kwa wakati mmoja kunawapa nafasi mabeki wa pembeni kushambulia wote, kwa sababu viungo hawa hubana uwanja na kutoa nafasi kwa mabeki ku overlap na kuifanya safu ya ulinzi kuwa na mabeki wawili pekee. Simba huwa na ahueni kidogo kama itaanza na kiungo mmoja wa kati, yaani Miquissone au Kahata, na winga mmoja. Mfano dhidi ya Singida United, Simba ilianza na Dilunga na Kanda kama mawinga. Kati alianza Miquissone, Simba ilishinda 8 na hii ndio tafsiri yake. Niambie, je, na wewe umeagundua makosa haya? Najua ungependa kupata uchambuzi kama huu, nimekuwekea video zingine nyingi kwenye description. Angalia sasa, usisahau kusubscribe, kulike na kutoa maoni yako. Hadi siku nyingine, kwa heri.